قربت ساعة يا لها، وزلزلت الأرض زلزالها، تسير الجبال على سرعة كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى حالها. وتنفطر الأرض من نفخة، هنالك تخرج أثقالها، ولا بد من سائل قائل من الناس يومئذ ما لها، من الناس يومئذ ما لها، من الناس يومئذ ما لها. تحدث أخبارها ربها، وربك لا شك أوحى لها، ويصدر كل إلى موقف يقيم الكهول وأطفالها، يقيم الكهول وأطفالها، يقيم الكهول وأطفالها.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia kuingiliwa na siku ya leo ambayo tuingia katika siku ya 28 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Bila shaka utaiona kuwa Ramadhani tayari tumeimaliza, na tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayajalie masiku haya ambayo yametupitia yawe ni masiku ya kheri, ni masiku ya baraka, yawe ni masiku ambayo ndani yake Mwenyezi Mungu ametufinika na rehma zake, rehma ambayo itakuwa ni sababu yetu sisi kuingia katika Jannatun Naim. Ndugu zangu Waislamu, mazungumzo yetu ya pepo ni marefu sana. Ni mazungumzo ambayo yana pande nyingi. Hakuna namna ya kuizungumza pepo na starehe zilizomo ndani ya pepo mwanadamu akamaliza kuzungumza. Katika pepo kuna nguo watakazovaa, kuna chakula, kuna kinywaji watakachokunywa. Katika pepo umma watakaoingia ni umma wangapi? Mito iliyoko ndani ya pepo. Haya yote ndugu zangu ni mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameandaa kwa ajili ya mu'min. Na ndio hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambayo ni al-hadithul qudsi.
Mtume aliposema, Mwenyezi Mungu asema, a'dadtu li'ibadi as-salihin ma la 'aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Mwenyezi Mungu asema, nimewaandalia waja wangu wema mambo ambayo jicho halijaona, sikio halijasikia, wala mwanadamu hajawaza, yale mambo mazuri mazuri ambayo Mwenyezi Mungu amemwandalia mwanadamu. Leo ndugu zangu Waislamu, maudhui yetu ya kwanza tutakayozungumza ni kina nani wengi watakaoingia peponi. Man aktharu ahli aljanna, ni kina nani wengi watakaoingia peponi. Tutazungumza harufu ya pepo na ni kina nani ambao hawatoipata harufu ya pepo. Kisha baada ya hayo tuingilie katika kuzungumza wanawake ambao Mwenyezi Mungu ametuandalia ndani ya pepo mpaka pale tutakapokoma insha Allah. Watukufu wa Islamu, ni kina nani watakaoingia wingi peponi? Tabia ya mwanadamu hulinganisha mambo ya duniani na mambo ya akhera. Tabia ya mwanadamu huyaangalia mambo kwa kipimo chake yeye mwanadamu. Amesahau kuwa mambo Mwenyezi Mungu huyaangalia kwa kipimo chake yeye Mwenyezi Mungu. Na ndiyo mwanadamu leo katika mawazo humpitia ya kwamba watu wa peponi ni kina fulani. Kwa mfano, Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja ameketi na maswahaba, ghafla akapita bwana amevaa nguo nzuri, nguo za fakhri, amepanda farasi, ametandikwa vizuri. Yule bwana yuwapendeza, yuwavutia. Mtume Muhammad akamgusa huyu aliyoko hapa kando yake, akamuuliza huyu bwana, wasemaje kuhusu huyu bwana? Yule sahaba akamwambia Mtume, ya Rasulullah, hadha hariyun in khataba an yunkaha, huyu yuastahiki akenda akiposa mahali apewe mke, namna alivyo sawa. Huyu bwana yuastahiki akizungumza asikizwe. Huyu bwana yuastahiki akimuombea mtu kitu maombi yake yakubaliwe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyamaza. Baada ya muda akapita mtu mwingine. Yule bwana aliyepita ni mchafu, nyele matimtimu, vumbi limemjaa. Kwa lugha ya leo, viatu kila kimoja kina rangi yake, viraka mpaka hujui nguo iliponunuliwa ilikuwa asili yake ni rangi gani. Yani kwa ufupi ni mtu mchafu. Kiatu kimoja kiko mkononi, kimoja kimevaliwa mguuni. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamgusa tena yule yule bwana, akamwambia wama taqulu fi hadha, wasemaje kuhusu huyu? Huyu bwana akamwambia Mtume, ya Rasulullah, huyu astahiki akenda kuposa mahali asipewe binti. Ni kama kumwambia Mtume atamuua na njaa. Huyu yuastahiki ya Rasulullah, akisema asisikizwe, akimuombea mtu asikubaliwe maombi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia yule bwana, basi wamuona huyu kwa Mwenyezi Mungu ni mbora kuliko yule. Mil ad-dunya wa ma fiha, jazo la dunia na vilivyomo ndani ya dunia, huyu ni mbora kuliko yule. Vipimo alivyoviangalia huyu bwana, aliangalia vipimo vya mavazi, aliangalia vipimo vya kupanda farasi, aliangalia vipimo vya nyele kuzichana vizuri. Amesahau kwamba kipimo cha Mwenyezi Mungu sicho hicho. Kipimo cha Mwenyezi Mungu ni moyo. Sasa swali ambalo kwamba litakuja ndugu zangu, Je, watakaoingia peponi wengi ni kina nani? Kwa vipimo vyetu ni wale waliopanda mafarasi, kwa vipimo vyetu ni watu wenye kukimbia na magari kwa ulimwengu wa leo, lakini kwa kipimo cha Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad kiko katika hii hadithi. Mtume awauliza masahaba sallallahu alaihi wasallam, awauliza masahaba, ala ukhbirukum bi ahli aljanna, si wapi habari watu wa peponi mwajue nkina nani? Masahaba wakamwambia Mtume, tuambie ya Rasulullah. Mtume akawaambia, kullu dha'ifin mutadha'ifin au kullu dha'ifin mutadha'afin, pepo ataingia kila mtu ambaye ni mnyonge, mtu ambaye watu wamuona kuwa ni mnyonge, yani watu wamdharau, watu wamuona kuwa hana chochote, hana faida yoyote. Mtume asema huyu ndiye mtu atakayeingia peponi. Kisha Mtume akasema, lau aqsama ala Allahi la abarra, lau ataapa kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atamfanyia wema. Ndugu zangu Waislamu, mwajua kwamba kuna watu wakiapa Mungu huwasikiza? Kuna watu wakiapa Mwenyezi Mungu huwasikiza. Kwa mfano, napiga mfano, lau mtu atatoka hapo nje aseme wallahi billahi, mimi hapa siondoki mpaka mvua inyeshe. Hakuna mawingu, twaona jua limewaka, lakini kwa sababu kiapo cha yule bwana kisipite bure, Mwenyezi Mungu atayakusanya mawingu, itanyesha mvua, kwa sababu tu kiapo chake kisipite bure. Hawa ndio watu lau aqsama ala Allahi la abarra, lau ataapa kwa Mwenyezi Mungu, kiapo chake Mwenyezi Mungu atakipitisha. Nakumbuka hadithi moja katika Bulughul Maram, katika masala ya kulipiza kisasi. Yule mmoja katika masahaba, dadake amemvunja mtu jino. Aliyevunjwa jino akaja kwa Mtume Muhammad, ya Rasulullah, fulani amenivunja jino. Mtume akasema alipizwa kisasi. Yule bwana ndugu yake wa kiume akawa mwambia Mtume, ya Rasulullah, yawezekana vipi dadangu avunjwe jino? Ya Rasulullah, dadangu hawezi kuvunjwa jino. Kila Mtume akimwambia ni kisasi hichi, yule bwana yuapa asema wallahi dadangu hawezi kuvunjwa jino ya Rasulullah. Akaapa mpaka wale mabwana waliovunjwa jino wakakubali wachukue dia, wakakubali walipwe ngamia, waache masala ya kuvunja jino. Mtume Muhammad akazungumza kuhusu huyu bwana, akasema huyu ni katika watu ambao lau aqsama ala Allahi la abarra, yani huyu bwana ameapa kuwa dadangu havunjwi jino, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewatia imani wale wengine wamechukua dia, lakini jino lisivunjwe la yule mwanamke. Sasa Mtume Muhammad asema pepo ni ya watu wanyonge, watu ambao lau aqsama ala Allahi la abarra. Kisha Mtume akasema kuambia masahaba, ala ukhbirukum bi ahli nar, siwaambii watu wa motoni, wape habari watu wa motoni kina nani? Mtume akawaambia kullu utullin, ni kila mtu ambaye moyo wake ni shupavu, jawadhin, mtu ambaye moyo wake ni mgumu, mustakbir, mtu ambaye ana kibri, ajiona, huyu ni katika watu wa motoni. Katika hadithi nyingine Bwana Mtume Muhammad awazungumza watu wa peponi watakaoingia kwa wingi. Mtume asema qumtu ala babil janna, nilisimama katika mlango wa pepo, fakana ammatu man dakhalaha almasakin, nikaona wengi wanaoingia peponi ni maskini. Wa ashabul jaddi mahbusun, wale watu waliokuwa matajiri wataingia peponi, lakini Mtume asema nimewaona mahbusuna, wamezuiliwa, bado wafanyiwa hisabu ya shilingi kwa shilingi. Yule maskini yeye mwenyewe riziki yake ilikuwa ni tabu, mambo yake amekuwa mepesi, ashakwenda zake peponi. Mtume akasema ghaira anna ashaba an-nari qad umira bihim ila an-nar, lakini wakati watu wale matajiri wamezuiliwa, wafuatiliwa mali zao, watu wa motoni tayari wao washapelekwa katika moto. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu Waislamu, hii ni kuonyesha ya kwamba maskini wataingia wengi peponi. Wala hii haimaanishi ya kwamba mwanadamu asitamani kuwa tajiri. Tamani kuwa tajiri, kwa Kwa sababu ukiwa tajiri una kheri nyingi utazifanya, lakini na pia ukiwa maskini usife moyo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amebainisha ya kwamba wengi watakaoingia ndani ya pepo ni maskini. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, pepo ina harufu. Pepo ina harufu. Kuna baadhi ya watu harufu ya pepo walianza kuipatia hapa duniani. Kuna baadhi ya watu harufu ya pepo wataipata akhira. Ile siku ile yaumul qiyama wao watakuwa waipata harufu ya pepo. Kuna watu waliipata duniani. Mtume Muhammad katika vita vya Badri sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakati wa wapanga maswahaba, kuna bwana mmoja yualatende akamwambia Mtume, ya Rasulullah, hivi leo tukipigana hapa mtu akifa yuenda wapi? Mtume Muhammad akamwambia atakwenda peponi. Yule bwana akamwambia Mtume, ya Rasulullah, basi mimi hapa nilipo naipata harufu ya pepo. Yani yuko duniani amwambia Mtume, hapa nilipo nasikia harufu mzuri ya pepo, na ya Rasulullah, ikiwa hizi tende nitazila mpaka nizimalize itakuwa nimechelewa kuingia peponi. Yule bwana akaingia katika vita akapigana bila ya kuzimaliza tende mpaka akafa shahidi, kwa sababu yuwaisikia harufu ya pepo akiwa yuko duniani. Ama katika akhira, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alibainisha kwamba pepo hupatikana mwendo wa miaka 500 katika baadhi ya riwayati. Miaka 500 vipi? Yani pale pepo itakapokuweko na mtu pale aliposimama mahali pa kutembea miaka 500 atakuwa mtu yuwaipata harufu ya pepo na yuko kule. Lakini watukufu wa Islam, kuna watu harufu ya pepo hawaipati. Kuna watu yaumul qiyama hawaipati harufu ya pepo. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwataja katika hadithi, mtu wa kwanza ambaye hapati harufu ya pepo ni mudminul khamri, ni mtu ambaye ni mlevi mpaka amekufa hali ya kuwa ni mlevi, siku ya kiyama hataipata harufu ya pepo kabisa. Huyu ni mtu wa kwanza. Mtu wa pili ambaye hataipata harufu ya pepo ni ile hadithi tukaizungumza juzi, Mtume aliposema swinfani min ahli nari lam arahuma, kuna sampuli mbili za watu katika watu wa motoni, Mtume asema sijawaona. Mtume akasema sampuli ya kwanza ni watu ambao kwamba watembea mikononi wameshika vikoto, kaadhnabi albaqar, kama mikia ya ng'ombe, yadhribuna biha nnas, huwapiga watu. Baadhi ya ulama katika kuisherehesha hadithi hii, mmoja wao asema ni hawa polisi hawa, katika kuieleza, ambao hutembea wameshika virungu, hauna kosa lolote, watu wa kuchapa tu. Mtakubaliana na mimi ndugu zangu, kuna hawa polisi ambao siku hizi wamekuwa huogopewa. Mwaweza kuwa mmeketi tu maskani mazungumza, wakashuka kwenye gari na virungu vyao wakawapeleka mbio, na usipokimbia watakupiga. Kwa dhambi gani? Kwa kosa gani? Basi tu kile cheo walichopata ndivyo wanavyokitumia. Mtume asema wale ni katika watu wa motoni. Sampuli ya pili Mtume akasema nisaun kasiyatun ariyatun mailatun mumilatun, ni wanawake ambao kwamba wamevaa nguo lakini wako uchi. Ni kina nani hawa? Ni wanawake wenye kubana mabuibui. Mwanamke anunua buibui ni pana, lakini hapa katikati siku hizi limewekwa uzi, ankwenda limbanwa mpaka akitembea nyonga yote waiona, na katika itikadi yake yeye amvaa buibui. Na masikitiko makubwa utamwona mwanamke amvaa buibui amelibana nyonga yaonekana, kisha amvaa ninja, amvaa na gloves za mkono, amvaa na socks. Nini? Si ni unafiki? Nifaq. Ni kipi ambacho kimemuonyesha mwanamke kwamba uso wake haufai kuonekana mpaka akavaa ninja, mikono yake haifai kuonekana akavaa soksi? Ni jambo zuri, lakini ni kipi kilichomuonyesha ya kwamba afaa kubana watu waone nyonga yake namna ilivyo? Nisaun kasiyat ariyat, mwanamke amevaa lakini yuko uchi.
Mwanamke amevaa buibui ambalo kwamba waona ndani kila kitu. Wacha kuliona rinda, ndugu zangu mtanisame, wacha kuliona rinda, waiona mpaka nguo ya ndani namna inavyopiga mstari. Lakini amvaa buibui na yeye huyo, na ni kama nilivyosema, na huko amvaa ninja. Nifaqi, nifaqi, unafiki juu ya unafiki. Kasiyatun ariyat, wamevaa lakini wako uchi. Mailatun mumilat, wao wenyewe wamepondoka na kazi yao ni kuwapondoa wanaume. Mtume alipowataja wanawake watu hao wawili, mwisho wa hadithi Mtume akasema la yadkhuluna aljanna, hawaingii peponi. Nani na nani? Wale wenye kupiga watu vikoto na wale wanawake ambao wamevaa nusu uchi. Mtume asema la yadkhuluna aljanna, hawaingii peponi. Wala yajiduna rihaha, hawaipati harufu ya pepo. Kisha Mtume akasema wa inna rihaha latujadu masirata kadha wa kadha, na harufu ya pepo yapatikana mwendo kadhaa na kadhaa. Kwa hivyo hawa ni spatu sampuli mbili. Tumempata mtu wa kwanza ni mlevi, hapati harufu ya pepo. Mtu wa pili ni yule wale walioshika vikoto, kazi yao kuchapa watu. Watu watatu ambao hawaipati pepo, hawapati harufu ya pepo ni hawa wanawake ambao tumewataja. Mwingine ambaye hapati harufu ya pepo ni alhaqu liwalidayhi, mwenye kuwaasi wazazi wake. Mwenye kuwaasi wazazi wake. Mtu yuaishi kama tunavyozungumza mara kwa mara, mtu yuaishi na yeye na wazazi wake mpamba na moto. Mtu yuaishi yeye na hamjui babake yuala nini, yuaishi vipi. Mtu yuaishi hamjui mamake maskini yuenda yuapata tabu gani, na yeye yuaishi na ana mke na yuajifakhiri na wakati babake na mamake maskini ukiangalia hali zao ni hali za kusikitisha, hapati harufu ya pepo. Hawaipati watu kama hawa harufu ya pepo. Na ndugu zangu Waislamu, nazungumza mara kwa mara, mabarobaro mlioko hapa, tahadharini, tahadharini. Tatizo lililoko leo katika jamii ni kufikia mahali ukamwona mkeo ni bora kuliko mamako. Ni kufikia mahali ukamwona mkeo ni bora kuliko wazazi wako. Mke ambaye kwamba sasa hivi ukifa, huyo mke unayemuona ni bora wewe, sasa hivi ukifa atalia sana, atalia sana. Lakini ukimaliza miezi minne, akimaliza eda miezi minne na siku 10, yuenda kuolewa na mtu mwingine ankusahau. Yule mama miaka nenda miaka rudi atakuwa yuaungulika, mwanangu ameniondokea. Yule mke, kile ambacho wewe ulikuwa ukimpa, kile ambacho wewe ulikuwa ukimfanyia, amepata mume mwingine yuamfanyia kama yale, pengine kwa uzuri zaidi kuliko wewe. Nani wa kuthaminiwa kati ya watu wawili? Nani wa kuthaminiwa? Baya zaidi, baya zaidi ndugu zangu, ni mke ambaye leo wamuona ni bora kumliko mzazi. Utakapokufa umeacha mali, mke yule yuairithi, atapata thumuni ikiwa mmezaa, atapata thumu ikiwa mtoto wewe na yeye. Mke yule leo ashairithi thumuni yako ya mali, amechukua thumuni yako ya mali, mali ambayo ulikuwa ukiona ubakhili kumpa mzazi wako, lakini umeondoka duniani leo amechukua nini? Amechukua thumuni ya mali, yuenda kuolewa na mtu mwingine. Mali yako iwaitumia na mtu mwingine, mali ambayo wewe uliona uzito kumgawanyia nani? Mamako aitumie. Lau mke yule yuwafa, lau mke yule yuwafa, hakutafuta yuachukua robo katika mali ya mke, mali ambayo mke amerithi kwa nani? Amerithi kwako wewe, ndio uliokwenda mbio. Yani mali yako yaja kurithiwa na mwanamume mwingine, mali ambayo wewe umeona uzito kumpa nani? Kumpa mamako atumie. Maal asaf. Kisha ukamwona mtu shekhe ni khamsu salawat, ana kipande kizi cha sijida hapa kimepiga weusi, lakini yeye na mamake hawasemi, yeye na babake hawasemi, na yeye waitakidi kwamba yuko katika sawa. Aliyemgawanya yeye na mzazi wake nani? Ni mke wake.
Mke amemjaza maneno, akamvivia akamvivia mpaka akafika mahali akaona mamangu si mtu, mamangu hafai, anayefaa ni mke wangu. Wakati huyo mke unayemthamini, haya niliyoyazungumza, huyo mke uliyemthamini ukifa atalia baada ya kumaliza miezi 4 na siku 10 ya eda, ataolewa na mwingine, hakukumbuki kamwe. Na ikiwa una mali atakurithi, akimaliza kurithi mali ile thumuni yake atakwenda kuila na mtu mwingine, atanunua leso amvalie mtu mwingine, atanunua dera amvalie mtu mwingine. Wewe uko chini ya mchanga. Na lau yatokea amekufa yeye, yule mume ana haki ya kurithi katika ile mali, yuwarithi mali ambayo yeye hakuitafuta wala mke hakuitafuta. Wewe ambao umeitafuta ukamnyima mamako, enda kutima na mtu mwingine. Basi wale ambao wameteta na wazazi wao mpaka wakafa, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hawatoipata harufu ya pepo. Katika watu ambao hawatoipata harufu ya pepo ni albakhilu almannan, bakhili. Bakhili, mtu ambaye hatoi, na akitoa muulize kuzungumza. Bakhili hatoi, lakini na akitoa watu wote mtaani watajua kwa fulani antoa. Watu wote watapata habari kuwa na mimi nimesaidia. Mtu ambaye kwamba yuamsaidia mtu kisha uenda kuketi mahali yuwataja kuwa mimi nimemsaidia fulani, mimi nimemfanyia mtu kadhaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam hawa wote amewataja katika hadithi kwamba hawaingii peponi wala hawaipati harufu ya pepo. Mwenyezi Mungu inshallah tutie peponi na tuipate harufu ya pepo inshallah. Watukufu ndugu zangu Waislamu, hakuna starehe kubwa kama mwanamke. Hakuna starehe kubwa kama mwanamke, si hapa duniani, si ndani ya pepo. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia kwenye Qur'ani kwamba ametuumbia wanawake, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, mumeumbiwa wanawake ili mupate utulivu kupitia kwa wanawake hao. Basi kama namna ambavyo mwanamume ameumbiwa mwanamke ili akiingia ndani ya pepo apate utulivu, na mwanamke huyo huyo kule peponi atakuweko ili azidi kumpa utulivu atakayeingia ndani ya pepo. Suali ambalo kwamba maswahaba walikuwa wakimuuliza Mtume, kati ya wanawake wa duniani na mahurul ain, nani wazuri zaidi? Nani watakuwa bora zaidi? Ummu Salama alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam suali hili, akamwambia, ya Rasulullah, anisau dunya afdalu am alhurul ain? Watu wakiingia peponi wanawake bora watakuwa ni wale mahurul ain ambao washaumbwa wako peponi, hawajui mambo ya dunia wao, au ni hao wa duniani, mwanamke ameshika ibada yake, ameshika swala yake, mpaka mwanamke yule ameingia peponi, huyu atakuwa ni bora ama ni hurul ain? Mtume akamjibu sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nisau dunya afdalu min alhuril ain, mwanamke wa duniani atakayeingia peponi atakuwa ni bora kuliko hurul ain. Akamuuliza Mtume, ya Rasulullah, bima dhaka, kwa nini mwanamke wa duniani awe bora kuliko hurul ain? Mtume akasema, bisalatihinna wa siyamihinna, kwa sababu wanawake wa duniani walikuwa wakiswali, wanawake wa duniani walikuwa wakifunga, wanawake wa duniani walikuwa wakihiji. Mwenyezi Mungu atawajalia ni bora kulingana na amali walizokuwa wakizifanya hapa duniani. Kisha Mtume akamwambia Ummu Salama, albasallahu wujuhahunna an-nur, Mwenyezi Mungu zile nyuso za wanawake wa duniani wakiingia peponi, nyuso zao Mwenyezi Mungu atazitia nuru, viwiliwili vyao Mwenyezi Mungu atawavisha hariri, watakuwa ni wanawake weupe, nguo zao zitakuwa ni rangi ya kijani, mapambo yao yatakuwa ni rangi ya mandano, vyetezo vyao vile vya kutia udi wafukize itakuwa ni vya lulu, mashanuo yao ya kuchana nywele zao yatakuwa ni ya dhahabu. Wanawake hawa duniani wakiingia peponi watakuwa wakisema nahnu alkhalidatu fala namutu abada, sisi ndio wanawake tutakaoketi milele, hatuna mambo ya kufa.
Nahnu naimatu, sisi ndio wanawake laini. Na kujieleza wanawake kama wale mpaka mwisho wa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo ni starehe miongoni mwa starehe ambazo Mwenyezi Mungu amezijalia ndani ya pepo, na ni kama tulivyozungumza jana wakati tukisoma zile aya, inna ansha'nahunna insha'a faja'alnahunna abkara uruban ataraba. Wale wanawake wa peponi watakuwa ni wasichana wadogo wadogo. Inna ansha'nahunna insha'a, tumewaumba kuwaumba hao wanawake. Faja'alnahunna abkara, tumewajalia wanawali. Hata mwanamke wa duniani ambaye aliolewa akazaa, akiingia ndani ya pepo, Mwenyezi Mungu atamjalia atakuwa mwanamwali. Faja'alnahunna abkara, tena uruban. Urub ni mwanamke anayejipendekezesha kwa mume. Urub hata duniani ni mwanamke anayejipendekezesha kwa mume, yuwafanya mambo ili mumewe azidi kumpenda. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuhusia wakati ukitaka kuoa, Mtume asema tazawwaju alwaluda alwaduda, oa mwanamke anayezaa. Utajuaje kwa mwanamke huyu wazaa? Huwa waangalia familia, familia yao ni familia gani? Familia itakwambia kwamba hii familia ni ya kizazi au si familia ya kizazi. Kisha Mtume akasema alwadud. Alwadud ni mwanamke anayejipendekezesha kwa mume, si mwanamume ambaye si vibaya mwanamume kujipendekezesha kwa mke, si vibaya. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema oa mwanamke ambaye atakuwa yuwafanya mambo ili yale mapenzi kila siku, kwa lugha leo mnasema you update, si ndio? Kila siku yale mapenzi yake kwako yuwayafanya yaonekana mapya. Basi na wanawake wa peponi watakuwa ni uruban, ni wanawake wenye kujipendekezesha kwa waume. Ataraban, wote wanawake watakuwa ni marika, wote umri wao utakuwa ni mmoja. Kisha Mwenyezi Mungu akasema li ashabi yamin, wanawake hawa watakuwa ni wa watu wa kuliani. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika ashabu yamin inshallah. Wanawake hao wa peponi tunaowazungumza, ndugu zangu, miongoni mwa uzuri wao, miongoni mwa ukamilifu wao ni kuwa hawapati hedhi. Mwanamke akiingia peponi hapati hedhi kabisa. Kwa hivyo hakuna wakati wa kuambia niko katika siku zangu, la, siku zote zitakuwa zako ni zako wewe. Hakuna lugha ya kwamba niko katika siku zangu. Mwenyezi Mungu asema lahum fiha azwajun mutahhara, lahum fiha azwajun mutahhara, watakuwa wana wao katika pepo wanawake ambao wametahirishwa. Wametahirishwa na nini? Wametahirishwa wanawake wale hawapati hedhi kabisa. Wanawake hawa tunaozungumza, ndugu zangu, ambao Mwenyezi Mungu ametutayarishia peponi, watakuwa wakimuona mumewe ni mzuri kuliko wanaume wote walioko ndani ya pepo. Katika uzuri ulioko ndani ya pepo, mkeo atakuona wewe ni mzuri kuliko wanaume wengine wote. Si mambo ya duniani, mke umemuoa lakini akimuona mtu mwingine asema mashallah, fulani ni mzuri kuliko mume wangu, fulani ana bodi nzuri kuliko mume wangu, fulani haiti yake ni mzuri kuliko. Haya ni mambo ya duniani. Tukiingia peponi, na inshallah Mungu atujalie tuingie, wale wanawake ambao watakuwa ni wako, wakikuangalia wewe, sura yako, umbile lako, namna ulivyo, watakupenda, atakuona wewe ni mzuri. Lau atamuona mwingine atasema uzuri wake mume wangu amemshinda yule kwa uzuri. Mwenyezi Mungu amewasifu kwenye Qur'ani asema wa indahum qasiratu tarfi, wanawake ambao wamefumba hii pepesi ya jicho. Qasiratu tarfi maana yake hawaoni mwanamume mwingine, wao wamuona mumewe tu. Wanawake ambao viwiliwili vyao kama tulivyozungumza vitakuwa ni vizuri. Mwenyezi Mungu amewasifu katika suratu An-Nabai aliposema inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba Wa kawaiba ataraba. Kawaib ni nani? Ni wanawake sampuli gani? Kawaib ni mwanamke ambaye kila kiungo kimeumbika. Kawaib, mkono wake, mguu wake, sura yake, kifua chake, tumbo lake, sehemu yake ya kiuno, yani kila ukimwangalia mahali, miguu yake, kimo chake, wamuona ameumbika. Hawa ndio wanawake wanaoitwa kawaib, na ndio wanawake ambao Mwenyezi Mungu amewajalia tutakwenda kuwapata tukiingia peponi. Ni wanawake ambao Mwenyezi Mungu amewasifu ngozi yao ni swafi, ngozi yao ni nyeupe, na ule weupe wake ni ule weupe ambao ni wa usafi. Mwenyezi Mungu amewasifu aliposema kaannahunna liyaqutu wal marjan, kama kwamba hao wanawake ni yakut na kama kwamba ni marjani. Wanazuoni katika kuifasiri wasema ni kama kwamba ule uswafi wa ngozi zao kama kwamba ni almarjan, namna walivyo wazuri wanawake kama hawa, ule uswafi wa ngozi zao. Mtume Muhammad katika hadithi nyingine asema yura mukhu saqiha min warai lahmiha min alhusni, lau wamwangalia mguu kwa ule uzuri wake na ule uswafi wa ngozi yake, utaona duhu la mfupa wake. Duhu ni kuna mifupa, hata mbuzi tukimchinja kuna mifupa pale katikati, ukivuta kuna mafuta. Sasa ile Kiswahili yaitwa duhu, Kiarabu ni mukh, na ile ndio inayoipa mifupa ikawa na nguvu. Sasa Mtume asema namna watakavyokuwa waswafi, namna watakavyokuwa weupe, ukimwangalia mguuni, ukimwangalia mkononi, badala ya kuona mishipa peke yake, waona mpaka yale mafuta yaliyo katikati ya mfupa mwanamke kama yule. Min alhusni, kwa uzuri ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba nao. Ala kulli hal, ndugu zangu watukufu wa Islamu, hizi ndiyo hadithi za pepo na haya ndiyo mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyatayarisha peponi kwa wale ambao watafanya mambo mazuri, watamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie na sisi tuwe miongoni mwa watu wa peponi. Tumalize tuna haya masala ya mwisho ili kesho inshallah tumalize darasa letu. Mwanamke aweza akaolewa na wanaume wawili, akaolewa na mwanamume wakaishi, yule mwanamume akafa, akaketi eda, akaolewa na mwanamume mwingine mpaka umri wao ukahitimika. Kisha yawezekana hawa wote watatu wakakutana peponi, mume wa kwanza, mume wa pili na yule mwanamke. Je, yule mwanamke kule peponi atakuwa mbanani na wote wampambana peponi? Au je kutakuwa na fujo kama duniani na watu kushikiana mapanga, wangu ni wangu? La. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa hili swali na Ummu Habiba. Alimuuliza hivi hivi Mtume, amwambia ya Rasulullah, mwanamke ambaye ameolewa na mume, mume akafa akamkalia eda, kisha akaolewa na mwingine mpaka umri wakaumaliza, wakakutana wote watatu peponi. Sisi twajua hapa duniani hivi sasa ikiwa mume amekufa na mke hakuolewa na mtu mwingine, wakipambana peponi wote, yule mume atakuwa ule ni mkewe. Lakini hawa wote watatu wampambana peponi, ya Rasulullah, huyu mwanamke atapewa nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam akajibu hivi, akasema tukhayyaru ahsanahuma khuluqan kana ma'aha fi dunya. Ataulizwa yule mwanamke, kati ya hawa wanaume wawili aliyeishi na wewe vizuri zaidi duniani nani? Aina ambaye tabia yake ilikuwa nzuri zaidi nani? Yule atakayesema kwamba huyu tabia yake ilikuwa ni nzuri zaidi, ataambiwa huyu ni mke wako. Kwa hivyo kadri ambavyo utaishi na mwanamke vizuri, lau utakufa hata akaolewa na mtu mwingine, maadamu umeishi na yeye vizuri zaidi, atakuchagua kule peponi kwa sababu ya tabia zako. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, hatuna zaidi ila ni kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika watu wa peponi na atujalie tuondoke duniani na husnul khatima. Mwenyezi Mungu asituondoshe duniani ila na kalima ya shahada, kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Inshallah Mwenyezi Mungu akituafikia, kesho tutamaliza masala ya pepo.
Na tukimaliza masala ya pepo, ikiwa fursa itatukundukia, tutakuja kuzungumza masala ya zakatul fitri. Kama la hayatotukundukia masala baada ya hapo, ikiwa mwezi utaonekana, basi tutayagusagusa kwa haraka haraka, hata kama ni baada ya swala, kwa ile siku ambayo ilikuwa tumeazimia. Lakini Mwenyezi Mungu twamuomba ayajalie haya yote tuliyoyafanya yawe katika mizani yetu ya mema siku ya Kiyama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بسم الله.